Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Mifugo hii imekuwa ni changamoto kwa sababu inaingia kwenye maeneo ya mashamba ya wananchi, lakini vile vile kwenye vyanzo vya maji katika maeneo mbalimbali vijijini. Kingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni lile ambalo na wewe umeshuhudia ubovu wa barabara za TANROADS kuna kusababisha kupanda kwa gharama za maisha hasa usafiri na usafirishaji.
Gharama yoyote itakayotumika kuleta lami Ulanga italipwa na maendeleo ya wananchi na uzalishaji mkubwa sana. Uwekezaji utakaokuja kufanyika huku kutokana na uwepo wa barabara kwenye kilimo, kwenye madini, you name it. Kuna watu wengine watasubiri tu tengeneze wewe barabara yako ya dola milioni 30, bilioni 60, 70 ili wao waje kuweka uwekezaji wa dola milioni 100. Kwa hiyo dola milioni 30 ya barabara bilioni 70 inakwamisha uwekezaji wa mabilioni mengine kwenye sekta zingine. Kwa hiyo wewe ndio mtengeneza hoja. Twende tukakae ofisini tukatengeneze hoja hii, tukatengeneze hoja ya umeme. Tumsubiri watu warudi kutoka Dodoma ili watuambie habari za maji. Lakini usijali hata kama hawajarudi, wewe nenda kaboreshe elimu tu. Ndani ya wiki mbili njoo na maelezo sahihi. Huwezi ukawa Mahenge. Hii Mahenge ina watu wangapi? Nani anajua population ya Mahenge ina watu wangapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tarafa ya Vigoi ina watu 47,144.
Kigoi.
Hapa mjini Vigoi.
Vigoi. Kwa hiyo tarafa Vigoi ni hapa mjini tu. Ina watu
47,000.
47,000. Katika hao huyu bwana na wateja 1200. Ina kaya ngapi?
Tarafa Vigoi ina kaya 23,500.
Ina watu 47,000, ina kaya 23,000. Kwenye kila kaya moja anakaa mtu na mke tu, watu wawili.
Wastani wa
Wastani watu wawili kila kaya.
Kwa wilaya tuna wastani wa watu wanne kwa kaya.
My brother, ukisema watu 23, kaya 23,000, watu wanne wanne ni watu 92,000.
Wilaya nzima. Hapa mjini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna watu wa madini wamepanga single single, kwa hiyo inashusha wastani.
Single single. Wewe unamjua mtu wa madini anayekaa single? Mimi simjui, na mimi nilikuwa waziri wao miaka 4 simjui. Una madini alafu unakaa single. Adhabu hiyo ya nini? Nendeni mkaangalie hizi takwimu, zina umuhimu wake. Hatuwezi kupanga kama hatuna takwimu. Unapangaje huduma utaipeleka vipi kama huna takwimu? Sensa imefanyika juzi, nyinyi watu wote hamna takwimu. Na ugonjwa huu nimeuona kote tulikopita. Tumemaliza sensa juzi, hata mwaka haujamalizika. Watu hatuna idadi ya watu. Tunapelekaje hiyo huduma? Na wewe ndio afisa tarafa hapa si nini? Hujui idadi ya watu uliokuwa nayo. Very sad. Not impressed. Huyu bwana namuuliza anasema ana wateja 1200. Possible. Musoma ina watu sijui 100,000 sijui ngapi sijui. Wateja 4,000. Kwa hiyo ile MUWASA ile sijui nini ilikuwa inapeleka maji kwa upotevu nini, maji yalikuwa yanaibiwa tu. Kwa sababu hatuna idadi ya wateja, hatuna idadi ya watu wangapi tunaowafikia. Sasa na hapa ndio maana nauliza, Hii kwa wingi wa watu huu 47,000 kama umesema kweli, kila kaya unasema ina watu wawili wawili, kwa sababu kaya nyingi zina watu wa madini ambao wanakaa single single. Wewe afisa tarafa sio?
Hapana mheshimiwa, mimi ni mtakwimu.
Mtakwimu wewe. Umemsikia Harmonize anaimba msingo na wewe ukasema single. Nenda kaboreshe takwimu zako bwana. Ukija siku nyingine kwenye kikao changu huna takwimu nitakufukuza. Kweli, I'm serious. Na nitakurudisha makao makuu. Huyu bwana ndio mtendaji mkuu wa mkoa. Nitamwambia akurudishe huko ulikotoka, tupate mtakwimu mwingine ambaye anakuja yuko serious na kazi. Umenisikia?
Ndio.
Ehe. Wewe ndio roho ya wilaya hii bwana. Kama hatujui idadi ya watu tunapangaje? Dawa tunapeleka wapi? Madarasa tunayagawa vipi? Vituo vya afya tunajenga kwa utaratibu gani? Kama hatujui idadi ya watu. Kuna mtu mwingine analalamika tu. Oh, wale kwenye hata hilo wameshawekewa sekondari tatu, sisi tumepata sekondari moja. Madiwani mnabishana na wabunge, anataka mbunge anataka lazima sekondari ijengwe pale kwake. Kwake kazaliwa peke yake. Ndio hayo mambo ya msingi. Kwenye watoto wengi ambako kuna watoto wengi wanahitaji sekondari, tunataka tuvutie sehemu moja, kwa sababu huku mimi kama mwanasiasa nataka nionekane huku kwangu watu wananielewa. Niliahidi kwamba tutapelekea sekondari. Unapelekaje sekondari wakati hakuna watu? Eh? Sehemu moja huko Bunda huko karibu na ziwani huko Kisorya. Kuna pale kuta watu wanagombana kabisa kabisa kabisa. Kila kijiji lazima kiwe na sekondari. Kata yenye vijiji vitatu. Kata ina vijiji vitatu. Hiyo sekondari moja iliyojengwa kwa ajili ya kata haitoshi, yani yenyewe imeshapitiliza mahitaji. Lakini basi tu kiburi tu, lazima na sisi tuwe na sekondari yetu. Kwa hiyo hawa wamekataa kupeleka watoto wao pale kwenye sekondari ya kata kwa sababu mjengo wa sekondari. Sasa nawauliza, mlitaka ijengwe, basi tufanye hivi. Form 1 madarasa yawe kijiji fulani. Form 2, form 3, form 4 tusubiri kitongoji kitakacholeta darasa kitakachokuwa kijiji, tupeleke darasa hapo. Nimeondoka pale wanasema kweli huyu ni mwenda azimu kabisa huyu mkuu wa mkoa. Sasa mimi au wao nani mwenda azimu? Mambo ya ajabu kabisa kabisa. Tunapofanya maamuzi lazima yawe based on uhalisia wa mahitaji. Na uhalisia wa mahitaji unatengenezwa na takwimu za wananchi waliokuwepo. Hapo ndio tunasema pale pana wananchi wengi, kwa hiyo tupeleke shule, tupeleke kituo cha afya, tupeleke nini, tupeleke nini. Lakini lazima inatokana na kazi uliyofanya wewe mtakwimu. Sasa kama wewe mtakwimu unanipa data kama yule mzee wa kila kitu, hatuwezi kutoka. Yeye hana data, kwa hiyo hajui anawapelekea maji watu wangapi. Hajui. Nimemuuliza Mahenge na watu wangapi, anasema 200,000. Hajui kama Mahenge na watu wangapi. Na yeye ameachiwa ofisi kama, kwa hiyo aliposema tu kwamba mimi nimeachiwa ofisi, wenzangu wote wanakula bata Dodoma, mimi nikamwachia. Nikajua sina sababu ya kugombana naye. Hajui. Sasa rasi, it is my maagizo langu sasa hivi, na nakwambia waambie watendaji wako wanapokuja kwenye mkutano wa mkuu wa mkoa Adam Kigoma Malima, wajiandae na takwimu zao.
Asante.
Sije mimi kukaa kuangaliana na nyinyi. I would rather stay huko nikafanya mambo mengine. Mimi ninapokuja tunakuja kupanga mipango yetu ya maendeleo. Tuko watu 50 humu ndani tunajadili maendeleo ya watu 200,000. Kwa kila mtu ana mchango wake humu ndani.
Kesho nitamsimamisha maafisa tarafa, na nimetoa maelekezo kwa vikao vyangu popote nitakapofika maafisa tarafa wawepo. Nyinyi ndio wasaidizi wakuu wa mkuu wa wilaya. Sasa kama mkuu wa wilaya halitambui hilo, basi naye hajitambui. Nyinyi ndio wasaidizi wake wakuu huko. Yeye anaweza kutakiwa huyu siku moja aende tarafa zote nne, atakwenda atajigawa vipi? Nyinyi ndio wakuwepo huko na kumsaidia. Sasa kama na nyinyi maafisa tarafa hamjielewi, hamna data, hamna nini, basi ino ni shida kubwa. Kwa kila mtu lazima ajue kwenye upeo wa majukumu yake nini kinachohitajika kufanyika ili twende tukijiandaa na twende tukitengeneza mazingira. Wewe mtakwimu, wewe na nyinyi maafisa tarafa, na nini mkajipange vizuri. Tutakapokuja kuzungumza, tutataka taarifa kutoka kwenu kuhusu hali ya huko huko makwenu nyinyi mnavyoitafsiri. Mkuu wa wilaya akimaliza kusoma taarifa, nitageuka kwa wakuu wa tarafa na nitawauliza vipi huko kwenu kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.